So na nyinyi hapa tutakuwa na watu watakaofanya kazi zaidi ya 1,000, 2,000 watafanya kazi hapa, na sio siku mbili, watafanya kazi hapa for the next 10 years, kwa sababu tukimaliza hii nyumba 1,000 iko nyumba 2,000, alafu mpaka ifike 10,000 housing units ambayo itaendelea hapa. Mimi nauliza nyinyi, mko tayari tuendelee na hii kazi? Mko tayari? Tuko na mafundi, architects wako hapa, plumbers wako hapa, engineers wako hapa, electricians wako hapa, masons wako hapa, carpenters wako hapa, electricians ndio? Ama si mko hapa nyinyi wote? Mnasema hii kazi iendelee ama isiendelee? Sasa mnasikia kuna watu wengine watu wanasema watakuja kusimamisha hii kazi. Mnaona hii watu kama wako na akili kweli? Eh? Wako na akili kweli? Ati wanasema sijui hata wanafikiria namna gani. Ati hii program ya affordable housing ati watakuja kusimamisha, sijui wapatie nani, sijui wavunje wapi. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu. Eh? Hawa watu mnasema wako ovyo. Sasa unajua nilikuwa nafikiria ati watasema huyu Ruto amepanga kujenga nyumba 200,000 kila mwaka. Sisi tutakuja kuongeza badala ya 200,000 wakuja waongeze ikuwe 300,000. Lakini wanasema ati ile 200,000 imetengenezwa watakuja kuvunja. Si hao watu, tuseme ukweli, si hao watu ni wajinga? Yaani hawana maana. Eh? So mimi nataka niwaeleze. Na hii program ya housing sio hapa peke yake inaendelea, inaendelea Kenya mzima. Na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba ajira inapatikana, number one. Number two, tunaondoa watu wengi wanaoishi katika vitongoji duni. Watu wanaishi mahali ambapo hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, watu wanaishi kama wanyama. Na ili kubadilisha Kenya hii, lazima tuwe na mpango, lazima tuwe na program kama hii. This is how we are going to change Kenya. Mimi nataka niwaulize, kama ungeanza kazi hii ya affordable housing miaka 20 ambayo imepita, si Kenya hii ingekuwa imebadilika by now? Ama namna gani? Na kama mnaona hii tunafanya saa hizi, na hii ni kazi ya mwaka moja na nusu, miaka 5 je, miaka 10, miaka 20 tukiendelea na hii kazi, si Kenya itabadilika? Itabadilika ama itabadilika, my friends? Na hapa iko nyumba kwa hii smart city ambaye mwananchi kama wewe unaweza kulipa 3,800, nyumba inakuwa yako. Wewe mtu ya wewe, hata kama wewe unafanya kwa mjengo, unaweza kushindwa shilingi 3,800 kwa mwezi. Si hiyo ndio mnalipa saa hii kwa mahali ama? Si ndio saa hii mnalipa huko chini kwa nini? Eh? Kwa kijiji. Ati kijiji inaitwa nini? Malili. Si ndio mnalipa ama Malili? Mnalipa hiyo 3,000, nyumba haina maji, sijui haina stima, ni watu mali bure. Haina choo, choo ni ile ya kukodesha na watu kushare na watu wengi. So hivyo ndivyo tutabadilisha Kenya. Niwaambie my friends, hii Kenya kubadilika imechelewa. Nyinyi mnanielewa? Hii kazi ambayo tunafanya saa hizi ingekuwa imeanza 30 years ago, lakini mtu ya kuamua alikosekana. Sasa mimi nimefika hapa, na hiyo ndio kazi yangu. Mimi nitaamua mpaka hii Kenya ibadilike. Wenye kunipigia makelele waendelee, lakini mimi I'm focused. Ama namna gani? Sasa niwaambie, mimi sifanyi kazi ya urembo. Mimi siuzi peremende. Eh? Mimi siuzi ice cream. Mimi napanga vile Kenya itabadilika. Na Kenya ibadilike sio kazi rahisi. Ama namna gani my friends? Hata wewe